Na kwa mara ya kwanza baada ya idara ya mahakama kutangaza kukatiza shughuli zake ili kuzuia kusambaa virusi vya corona, kesi iliyotajwa kuwa ya dharura imeandaliwa nje ya Mahakama Kuu ya Milimani. Kesi hiyo ilihusu washukiwa waliokamatwa hapo jana kwa tuhuma za kuuza vifaa ghushi vya kupima virusi vya corona.
Ni enzi za jadi pekee ambapo kesi zilisikizwa chini ya miti au kwenye uwanja. Ila ilikuwa ndio taswira leo nje ya mahakama ya Milimani ambapo wawili hawa walikuwa wamefikishwa kujibu mashtaka ya kumiliki vifaa ghushi vya kupima virusi vya corona.
For how we treat
Kando na kufanyika nje, hakimu Muthoni Nzibe alikuwa na glavu kwenye mikono, tahadhari ya kawaida kutokana na ugonjwa huo. Na kama kawaida, washtakiwa Daktari Pravan Mahendra Pancholi na Sylvia Ndinda walisomewa mashtaka yao ambayo walikanusha. Wawili hao waliokamatwa hapo jana wameshtakiwa kwa kosa la kuchapisha taarifa za kuwalaghai Wakenya kuwa kulikuwepo na vifaa vya kupima virusi hivyo.
These charges that the accused persons face are very serious because they touch on their health.
Licha ya waendesha mashtaka kutaka wawili hawa kusalia rumande hadi uchunguzi utakapokamilika, hakimu aliwaachilia kwa dhamana.
Each accused person may be released on a bond of 200,000 with a similar surety or an alternative cash bail of 150,000 with one contact person each. The prosecution will provide statements and documents to the defense. We mention on 20th of April for pre-trial and fixing of a hearing date.
Hii ilikuwa ni kesi ya kwanza kusikizwa nje ya mahakama tangu siku ya Jumapili ambapo Jaji Mkuu David Maraga alisitisha shughuli za kawaida mahakamani. Kesi za dharura zikiwemo kama hizi za kujibu mashtaka zikiwa miongoni mwa zile zilizosemekana kuendelea. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.